Duniani kuna mambo, moja ya mambo yenyewe ni mradi wa maji, nao unaweza ukasombwa na maji yenyewe. Naam, karibu. Hii ni Bigawa Media, tunakutana moja kwa moja hapa kujuzana ni yapi yamejiri katika magazeti yaliyotoka leo hii siku ya Jumanne tarehe 29 mwezi wa 7 2025. Mikononi leo hapa na magazeti ya michezo, habari zote za kimichezo katika magazeti pendwa kabisa nilionayo hapa leo. Mimi ni Mohamed Haji aka Modi H Bigawa, mjukuu wa mzee Bigawa. Kaa nami mpaka hapo nitaposema bye bye. Mikononi naanza na gazeti la Wamachinga Sport ambapo inaandika Mo Dewji afanikisha usajili wa Soa. Huyu ni rais wa heshima wa klabu ya Simba, amefanikisha usajili wa striker huyo kutokea timu ya Singida Black Stars. Arne Slot aitengeneza Liverpool imara. Huyu ni kocha wa timu ya Liverpool ambao ndo mabingwa wa msimu wa 2024-2025 huko Uingereza. Mkandala awatema Kagera Sugar. Huyu ni mchezaji mshambuliaji huyu Mkandala awatema Kagera Sugar ambayo imeshuka daraja. Maximo nitasuka kikosi bora KMC. Huyu ni kocha mpya ambaye ametangazwa na walipa kodi au watoza ushuru hawa wa manispaa ya Kinondoni. KMC FC wamemtambulisha kocha huyu aliyewahi pia kuifundisha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, Maximo ambaye ameshuka nchini kuja kuwa kocha wa KMC. Nikiachana na gazeti hili la Wamachinga na kamata gazeti hili la Taifa Tanzania Michezo Jumanne linasema Maximo atangazwa kocha mkuu mpya wa KMC. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili la Taifa Tanzania Michezo. Yanga yamuongezea mkataba Maxi Nzengeli mpya mpaka 2027. Katika ukurasa wa 14 kuna habari yote kuhusiana na hilo. Kocha Newcastle United atoa mpya dili la Isaac. Dondoo mbalimbali za kimichezo pia kitaifa. Pamba Jiji yasitisha mkataba na kocha Fredi Minziro. Pamba Jiji bwana yasitisha mkataba na kocha wake Fredi Minziro. Ukurasa wa 14 inapatikana habari hiyo. Ughaibuni huko Man United yampiga hesabu kali Kolo Muani. Man United yampiga hesabu kali Kolo Muani. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili la Taifa Tanzania Michezo. Maua Sama akana issue ya kuhonga. Ukurasa wa 10 na ngapi inapatikana habari hiyo? Shika gazeti lako hili la Taifa Tanzania Michezo. Nikiachana na gazeti hilo la Taifa Tanzania Michezo, na shika Jamvi la Habari Spoti linasema au linaandika kwamba Taifa Stars imejipanga kwa mikakati thabiti. Kocha wake Hemedi Morocco atoa matumaini makubwa kwa mashabiki. Katika ukurasa huu wa nyuma gazeti hili utapata habari hiyo. Chani 2024 itakavyowanufaisha Watanzania kibiashara. Ukumbuke michuano hii japo ipo katika hatua za lala salama lala. Maana tarehe 2 mwezi wa 8 ndiyo ufunguzi rasmi, Tanzania itacheza na Burkina Faso. Sasa ni vipi wafanyabiashara watanufaika? Kamata gazeti lako hili la Jamvi la Habari upate kwa undani kabisa wa habari hiyo. Maximo atangazwa kocha mpya mkuu wa KMC FC. Kamata gazeti lako upate undani wa habari hiyo. D-Voice mzee wa Bwax waja na Ganda Remix. Gazeti hili ukurasa wa 15 na habari hiyo. Nikiachana gazeti hilo la Jamvi la Habari Spoti, naenda moja kwa moja kwenye gazeti la Uhuru ukweli daima linaandika Mapro wa mshtua Maximo, nini tena kimetokea? Kamata gazeti lako hili la Uhuru ukweli daima upate undani wa habari hiyo. Maximo ashangazwa na maendeleo, ni ukurasa wa 23 wa gazeti hili lina habari kuhusiana na habari hiyo. Magwiji wa msapoti Morocco, huyo ni kocha mkuu wa timu ya Taifa Stars. Hemed Morocco anasapotiwa bwana na magwiji. Habari picha inaonyesha wachezaji wa Taifa Stars wakifanya mazoezi kujiandaa na michuano ya kombe la Afrika kwa wachezaji wa ligi za ndani Chani 2024 inatarajiwa kuanza Agasti 2 mwaka huu. Picha na TFF. Spurs Baka vitani, ukurasa wa ngapi huo? Wa 22 kuna habari hii.
ya Spazi na Baka vitani. Chani kuitangaza lugha ya Kiswahili. Ukurasa wa 21 kuna habari hiyo. Mabondia Ibra Classic Nasibu watema nyongo. Uba. Mabondia hawa Ibrahim Kaski na Nasibu watema nyongo. Ukurasa wa 21 gazeti hili la Uhuru ukweli daima utapata kusoma habari hiyo bana. Mwaka mmoja mkataba aliosaini Maximo kuifundisha timu ya KMC. England ya beba kombe la Euro. Hii ni timu ya wanawake bwana, timu ya taifa wanawake ya Uingereza juzi ilitoa ubingwa wa michuano ya Euro 2025 baada ya kuibuka washindi. Habari kamili ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Na achana nalo kama hivyo, na chukua gazeti hili la Zanzibar Leo michezo siku ya Jumanne tarehe 29 Julai 2025 inasema Zanzibar ipo tayari kwa chani. Waziri huyu mwenye dhamana ya michezo, Waziri Tabia, kanena hivyo. Zanzibar Heroes yalazimisha sare Nigeria. Timu ya taifa hii ya Zanzibar imelazimisha sare huko Nigeria. Simba kuanza kutambulisha nyota wake leo. Simba inatambulisha nyota wake leo bwana, kuwa tayari. Kamata gazeti lako hili la Zanzibar Leo michezo uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Ampute kuandaa tamasha la watu wenye ulemavu. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Na kamata gazeti hili la Mwanaspoti bwana. Hapa habari picha kabisa moja kwa moja inamuonesha huyu kiungo fundi kabisa Faisal Salum. Hapa ameketi bwana, alafu anaangalia ukutani. Kuna jezi ya Simba hapo imeandikwa jezi nambari 6, Yanga pia kuna nambari 6 na Kaizer pia kuna nambari 6. Lakini kuna habari hapa inasema kwamba kigogo mzito atia mkono Msimbazi, wajiandaa kucheka. Usajili wa Fei huo, upepo umebadilika. Usajili wa Fei, upepo umebadilika. Kigogo mzito atia mkono Msimbazi, wajiandaa kucheka. Ndio, kamata gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kupata habari hizo za kimichezo. Mbeumo anapikwa huko United. Huu ni mshambuliaji mpya kutokea Brentford ambaye alisajiliwa na Man United katika msimu huu wa 2025 2026. Aucho awafuata Chama Mkude Singida. Ukurasa wa pili una undani wa habari hiyo. Kamata gazeti lako la Mwanaspoti uweze kujipatia habari hiyo. Mechi ya kirafiki leo Jumanne, Crystal Palace atacheza na Mainz 05. Ni saa 9 alasiri. Bwana. Mpaka kufikia hapo nasema sina la ziada katika usomaji wa magazeti haya siku hii ya leo, siku ya Jumanne tarehe 29 mwezi wa 7 2025. Ulikuwa nami yule yule kiungo mkata shombo, jezi nambari 8 katika habari za michezo. So mwingine Mohamed Haji, mjukuu wa Mzee Bigawa, na kuacha hivi: lile linalowezekana litende, lisilowezekana usijipe mzigo mzito, kwani utakupeleka pabaya.